We back, we back, we back, we back.
Yes, we back like never left. Ehe. So tayari wameshaondoka wale warembo saba kutoka kambi ya Miss Tanzania ambao soon watakuwa wanaingia kambini kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano ya Miss Tanzania 2023, na tayari wale warembo wetu 9 single ladies wamesharudi kwenye podium zao, na rasmi sasa tunaenda kuwaleta wale ma Mr.
Yeah. Sure. Wamerudi.
Right watatu ambao wataondoka na warembo wao watatu. Yani leo urembo watatu inabidi waondoke na ma Mr.
Mmoja badala ya mwingine.
Right watatu, au sio?
Watatu.
Sasa basi, ladies and gentlemen, naomba niwakaribishe kwenu wageni wetu wapya kabisa ndani ya Mr.
Sasa basi. Kuna habari gani? Nani? Nani?
Right.
Okay.
Nao si wengine ni Sokabet.
Sokabet. Oh yeah, makofi mengi kwa ajili yao.
Yeah. Mwijaku vipi?
Yeah.
Sokabet ni kwamba wanakuongezea ushindi maradufu kupitia mashindano ya kasino yanayotoa shilingi milioni 47. Sio, unanielewa vizuri? Na mashindano ya sports pia yanatoa shilingi milioni 25 kila mwezi. Hasa ni hivi, shiriki kwa kucheza michezo ya slot kwa dau la shilingi 100 tu, yani shilingi 100 itaweza kufanya uweze kuondoka na shilingi milioni 47. Lakini pia unaweza ukacheza sports kwa dau la shilingi 1000 tu, yani buku inaweza kufanya kuondoka na shilingi milioni 25 kutoka Sokabet. Imarisha penzi lako sasa hivi, zama www.sokabet.co.tz au bofya nyota 149 nyota 35 alama reli na kuweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na issue zima ya Sokabet. Basi unaweza ukawacheki kupitia namba 0746 98 3630. Sokabet wanakuambia amua ushindi wako. Imagine ushindi
Sokabet amua
Ushindi wako.
wako.
Yes.
Imagine unashinda shilingi milioni 47.
Wakati Sokabet anakuambia amua ushindi wako, basi warembo pia mimi nawaambia amua Mr.
Amua.
Right wako, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kumleta Mr. Right number 1. Oh yeah?
Yes. Yeah.
Are you guys ready? Amegere, you ready?
Yes.
DC Mwijaku, are you ready? Doctor, are you ready?
I'm ready.
Audience, are you ready? Warembo, are you ready?
Yeah.
Yeah.
Piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1.
We.
Ah, usiende huko, usiende huko. Bro, unafeli. Ah.
Maisha yangu juu juu,
No. Bro. Bro. Nani alikwambia upite huko?
Eh.
Una haraka sana. Anyway, malizia na upande ule kule basi, malizia na upande kule. Mr. Right, mpeleke.
Sawa sawa.
Pate burudani, asalimie warembo. Salimia warembo, endelea kusalimia warembo. Mpigeni makofi mengi Mr. Right number 1. Bro.
Yeah.
Mbona kama unamzuka sana, mkuja moja moja kwa warembo nini? Shida nini?
Hamna, kawaida tu vibes, unajua.
Vibe eh? Nipe tano mtu wangu.
Amefunzwa kwao kusalimia bwana.
Pap, sogea hapa, sogea hapa Mr. Right. Sogea hapa Mr. Right. Oya. Mr. Right number 1 ni huyu hapa.
Yes.
Ameshapita kwa warembo, kamshika mkono kila mrembo ambaye yupo single. Bila shaka sasa hivi amekwisha fanya maamuzi kati ya warembo hao 18 ni nani ambaye anatamani aondoke naye, lakini nampa nafasi nyingine ya upendeleo wageukie warembo. Hapo hapo ulipo, hapo hapo. Sema kuna nyota hapo. Ulipita ukawashika mkono. Sasa hivi angalia tena kati ya Dati, Nasma, Sasha na wengine wote mpaka na Rachel Siwema, Kidawa na Vivian huku, ni nani ambaye ungetamani leo hii uondoke naye? Ukiona kabisa kwamba kwa kumuona kwa mara ya kwanza huyu anafaa kuwa Miss Right wako. Umekwisha muona? Nenda kamwambie daktari, nongoneze sikioni.
Thank you.
Jamani, jina nimetajiwa na kusisitiziwa. Shekwambiwaga hivyo. Lakini huyu kaka kama sio mtu wa Tanga, Mwenyezi Mungu anisamee.
Kwa hiyo ni huyo unasema subiri kwanza.
Lakini watu wa Tanga ndo tunapenda kusalimia sana.
Kwa hiyo unataka kusema Golden Girl ni jina lake limeanzia na A. Eh? Si ndio ulivyosema?
Mr. Right amekwisha toa jina, namba ama jina la bahati, jina lenye dhahabu kwake kwenye moyo wake limekwisha enda kwa Daktari Mkali.
Aha.
Huyu atakuwa ni nani?
Unahisi atakuwa ni nani? Dondosha comment yako basi kama tuko live kupitia Instagram sasa hivi @hello Mr. Right. Lakini warembo pia walikuwa wanamwangalia Mr. Right, si ndio? Vivyo hivyo yeye alivyoangalia na wao walikuwa wanamwangalia. Na hizi ni taa ambazo zinakwenda kusema sisi tumemkubali Mr. Right ama sisi tumemkataa Mr. Right. 3, 2, 1.
2, 1.
Hakuna hata moja. Nasma, Nasma naomba uwashe. Umewasha kazima.
Nasma, taa ilichelewa kuzima au ilichelewa kuzima? Haya basi usijali. Next time basi kuwa makini na taa yako ifanye kazi mapema bro.
Garabi, hebu mimi kama sijaona vizuri.
Yeah.
Kwa taa zimezima zote?
Zimezima. Oh, punguza mwanga, punguza mwanga Abigail.
Hebu punguza mwanga, punguza mwanga.
Punguza mwanga Abigail aone. Sio Recho wala si Wema.
Hamjaona vizuri?
Sio Nasma wala Sasha. Wote wameamua kuzima taa. Mr. Right, unafikiri utakuwa umefeli wapi wewe mwenyewe?
Aha.
Kwa nini taa zote zimekuzimia?
Labda pengine watataka kunisikia nikiongea mawili matatu, pengine wanaweza kuvutia zaidi.
Kwa kweli.
Mpigeni makofi Mr. Right, mpigeni makofi, mpigeni makofi. Yes. Kwenye stage ya Mr. Right, warembo wanayo nafasi ya kumsikia Mr. Right. Pengine kama anavyosema mshikaji, hawajamjua yeye ni nani, anashughulika na nini, na yeye ana imani baada ya kufahamu profile yake, kwa sababu ndio sehemu ambayo warembo watakwenda kumsikia Mr. Right, labda taa zitafanya hivyo. Unaamini hivyo? Tuangalie profile ya kwanza Mr. Right. Anaitwa nani na mengine kuhusiana na yeye.
Kwa majina naitwa Weston Ezekiel. Nimezaliwa mwaka 1998, kwa hivyo nina umri wa miaka 25. Mimi kiasili ni mtu wa nyanda za juu kusini, nimezaliwa katika mkoa wa Mbeya. Kazi yangu nafanya kazi katika consultant company, niko pale kama founder, lakini by professional mimi ni Chinese translator. So nafanya translation ya lugha ya Kichina. Kwa mfano labda bosi akasema, bosi wa Kichina akakwambia ni yao gongzo zai ni the gongsima, anakuwa anakuuliza kwamba je, unahitaji kufanya kazi kwenye kampuni yangu? Kwa hiyo wewe unaweza ukamjibu duelo by yao. Kwa hiyo unaweza ukamwambia hapo, unakuwa umemwambia kwamba ndio bosi wangu, naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi ambazo mimi nakuwa nazifanya katika majukumu yangu ya kila siku. Lakini kwa sasa naishi katika mkoa wa Dar es Salaam, naishi Tabata, naishi mwenyewe. Pia kwa wakati huu siko katika mahusiano yoyote, niko single. Na nimeona ni wakati sahihi wa kuja hapa Mr. Right ili niweze kupata mwenzangu ambaye tunaweza tukaishi naye katika maisha yetu yote ya baadaye.
Unaweza kutafsiri Kichina tu au una lugha zingine?
Kwa sasa nafanya ni translation ya Kichina pamoja na Kiingereza tu. Yeah.
Shega, shega.
Okay, wewe ulijifunza wapi Kichina?
Nilijifunza Confucius, Buddhism.
Buddhism.
Yes.
Ni hao.
Ni hao, ni hao ma.
You mafana.
Ni zama yang.
Aha.
Mafana.
Hey, kula chuma hicho Garabi.
Chujila, chujila, chujila. Chujila.
Vijana wamejifunza vitu vinne wanatupelekesha.
Profile ya kwanza ya Mr. Right tayari tumeshaiona. So pengine warembo wanaweza wakawa wameamua maamuzi tofauti na yale ambayo waliamua mwanzo. Hizi ngapi?
3, 2, 1. Jamani, hawana mpango. Oh. Hana. Mwijaku. DC.
Yep.
Kichina hakija kushtua wewe.
Nilikuwa nasubiri amalize.
Amemaliza. Nataka ipata.
Lo sha he hao hu sha hu ha hu.
Bro, anakuuliza Mwijaku.
Li sha ni hao shu ba ho sha ho.
Zaka boshi Chinese, sio Kichina hicho.
Ni kinini?
Hicho umetunga tu.
Chang'ang'unga yawe.
Hiyo sio Kichina.
Sio Kichina, labda uniambie kitu
Mwijaku umemaanisha nini? Umemaanisha nini?
Umemwona mrembo kakuashia taa?
hapa.
Mwijaku amekuuliza kwa Kichina, mjibu sasa.
Mjibu wa Kichina ametafsiri, wewe ulikuwa hujamuelewa.
Dwea Okan.
Dreo kan bro.
Ndio manake
Amesema iko sio.
Ndio, hapana, ndio nimemuona.
Hapana Mwijaku, muongo eh?
unajua Mwijaku eti anabisha kabisa. Sasa hicho ni kinini?
Okay, sawa. So bro,
Ndio.
mimi nataka usikie kutoka kwa Ana. Ana ndiye binti pekee ambaye amekuwashia taa, na hii ndiyo sababu ambayo imemfanya Ana kuwashia taa. Karibu Ana.
Yaani mimi nilikuwa na ndoto ya kwenda kusoma China, kwa vile najua tutaelekezana.
Yaani Kichina ndio kimekufanya uweze kumwashia taa.
Yaani sio mapenzi, sio upendo, sio nini, ni ndoto ni ya kwenda kusoma China.
Aha. Ndio maana wanasemaga mapenzi bwana ni vitu vidogo dogo hivi.
Tudogo tudogo, yani inawezekana katika mwili wako huna sababu yote ya kudeti na mtu.
Yaani unaweza ukamdate mtu kwa sababu anakupaga lollipop.
Lakini unaona bana
Vitu vidogo cha 200.
cha 200.
Unanielewa?
Alafu kuna yule anaitwa gari, alafu kuna yule wa lollipop sasa.
Dati, kwa nini hujawasha taa yako?
Utaamua uchague, unapanda gari au unapanda lollipop?
Mimi kwa upande wangu nilivyomuona hajanivutia kitu chochote kile.
We
Wewe mwanaume mpaka kuvutia lazima uwe na kitu gani? Yaani vigezo vya mwanaume ambaye unataka kuwa naye.
Kwanza sipendi mwanaume mwembamba.
Upendi mwanaume mwembamba.
unataka watu wenye vitambi?
Kingine? Unapenda mwanaume
Anaonekana ni mwanaume mwenye macho juu.
eh?
Ni mwanaume mwenye macho juu sana.
Mwanaume mwembamba au huyu?
Anaonekana ni mwanaume mwenye macho juu sana.
Aha. Kitu gani kimeona uone kama ni mwanaume ambaye ana macho juu?
Kichina.
Kwani hao wanaume wenye macho juu wanakuaga vipi? Manake mimi inawezekana nakutana na wanaume wenye macho juu sijui. Nyinyi ndio mnajua wenzangu.
Ni mwanaume ambaye kwanza anapenda kila shirika la mwanamke. Ishara ya kwanza kabisa hata jinsi alivyopita kwa sisi sote. Angekuwa anataka kweli mwanamke wake basi angeenda direct mbele kisha angetuangalia sisi sote.
Wewe mwanaume unayemtaka ni mwanaume aina gani? Mwenye vigezo vipi?
Kwa mimi binafsi yangu sichagui, ila sio mwembamba.
Yoyote yule, lakini asiwe mwembamba.
Sio mwembamba.
Akiwa kama Garabi sawa, akiwa kama Mwijaku sawa.
Sasa jamani, Dati, ngoja, Ami.
Subiri, Lulu tulia. Akiwa kama Garabi sawa, akiwa kama Mwijaku sawa. Mbona naomba mzingatie jicho la kwa Mwijaku. Akiwa kama Garabi sawa, akiwa kama Mwijaku sawa.
Mwijaku hapana.
We unasemaje?
Bora Garabi. Na Garabi, ngoja nikwambie.
We ngoja.
Garabi ni toleo la urefu wa Mwijaku. Mwijaku angekuwa mrefu asingekuwa kama hivyo alivyokuwa. Ila kwa sababu kidogo ni mfupi.
Kwani mimi mfupi? Kuna mkono mwingine mimi mrefu unajua. Unaupenda wewe.
Ila Garabi ni mrefu kwake.
Ameshasema hivi Mwijaku hapana.
Kwa nini?
He, anamlazimisha. Kwa nini eti Dati?
Unalazimisha sasa.
Dati kwa nini?
Dati mjibu.
Napenda mwanaume mweusi jamani.
Eh?
Napenda mwanaume
Garabi, tunaomba
Kwani Mwijaku mweupe?
Sasa mimi mweusi.
uondoke kwenye show yetu.
sio weusi wa Mwijaku.
Eh?
Mimi weusi wangu hakuna huyu vipi huyu? Umerogwa? Angalia weusi wangu mimi.
Hapana.
Maji ya kunde.
Hapana.
Hivyo wewe una jeuri gani ya kunikataa mimi? Yaani unapata jeuri ya kunikataa mimi. Niangalie nilivyoendi sana. Unanikataje mimi? Nina hela, nina maisha mzuri, superstar. Yaani unapata wapi jeuri ya kunikataa?
Unalelewa, unanyimwa gari kuendesha.
Wewe unanikataa mimi kweli?
Basi tu.
Kitu gani wewe? Sio mzima huyu.
Hivi
Amesema anapenda mwanaume mweusi lakini sio weusi wa Mwijaku.
Mimi mweusi.
Ami.
Kwani subiri, mweusi wa Mwijaku una kitu gani?
Haunivutii.
Hivi Ami.
Mgonjwa huyu. Kuna mtu asovutiwa na mimi. Wanapigana wenzio vyuma. Vyuma vinapigana. Wewe mtazame mimi. Mtazame ndivyo.
Sasa Mwijaku unataka kumlazimisha?
Wakati Mwijaku anapambana na Dati aweze kumkubali, labda muone ni sehemu ya chaguo lake. Hii ni profile ya pili ya Mr. Bright, mzee wa hu ha hi hi.
Sababu iliyonifanya mimi niwe single ni baadhi ya changamoto katika mahusiano yangu yaliyopita. Nakumbuka katika mahusiano yangu ya mwisho nilikuwa na mwanamke mmoja ambaye ana silika ya Kikorea pamoja na Kichina. Kulikuwa na changamoto kwa sababu kwanza upande wa wazazi wake walikuwa hawajalizia, kwa sababu wazazi wake kidogo kiuchumi wako juu. Kwa hiyo sasa wao walivyokuwa nafikiria ni kwamba nimemfuata binti yao kwa sababu ya pesa labda au hali nzuri ya kiuchumi, lakini ni tofauti. Kwa hiyo tukawa tuna mahusiano na changamoto kwa sababu sisi wawili tunapendana, lakini shida inakuwa ni kwa wazazi. Ilifika stage binti akaamua kunitambulisha kwa wazazi wake, lakini ikaleta ugumu kwa sababu wazazi wenyewe wanaona kama Sitakiwi kuwa naye, lakini yeye anaona inabidi niwe naye. Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya masomo, masomo yenyewe kuyamaliza ikabidi wamrudishe, wampeleke China kule arudi ili kututenganisha naye. Kwa hivyo tukaendelea tu mawasiliano ya hapa na pale, Instagram pamoja na WhatsApp na WeChat. Lakini mahusiano hayo yakawa hayana nguvu kutokana na distance. Kwa hiyo mwisho wa siku yakaja yakafa kabisa. Kwa hiyo nipo hapa Mr. Right na imani nitampata mwanamke ambaye tunaweza tukafanya naye maisha, tukaendeleza maisha yetu, tukajenga familia yetu na kila kitu kienda sawa katika maisha yetu, na Mungu akazidi kutubariki na imani kila kitu kitakuwa sawa.
I think kuna tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye reaction, si ndio? Alafu tukirudi tutakuwa na maswali mawili matatu kwa Mr. Right. Hizi ngapi?
Subiri ya Miguel. Naomba ufahamu 1 mpaka 3 walau kwa Kichina alafu ndio hesabu. Mwambie moja inaitwaje?
Moja kwa Kichina ni ipi? Mbili kwa Eh?
E E R San.
E. 2 3. Haya, twende jamani. Tunaanza 1 mpaka 3. E R San.
E A San.
Sun. Eh.
Wewe. Shu ho.
Ina maana na
Yeah.
vi nini?
Haya bro, taa zimezima kwa Kichina unasemaje?
Amebaki.
Taa zimezima.
Eh.
Unasema Guangdong.
Going down.
Jamani, ndio hivyo Guangdong. It's Guangdong. Guangdong. Ni huzuni kwa kweli.
Lakini Ana bado ameng'ang'ania.
Ana yupo yupo?
Ana bado amewasha taa
Ana amewasha taa, tunasemaje?
Kaidong.
Jamani, wakati wote ni Guangdong, Ana ni Kaidong. Pigeni makofi tafadhali. Ana ana ndoto ya kwenda China.
ya kujifunza Kichina.
Mr. Right atampeleka China ama atamfundisha Kichina? Unajua hilo ni jambo lingine.
Jamani, kumbukeni kwamba Mr. Right mwenyewe uko China ni kwa sababu alikuwa na mwanamke ambaye ni wa Kichina.
Nilikuwa nasubiri nimuulize hapo Mr.
Sio, umenielewa?
Right. Eh.
Kwa mimi ninachotaka kujua ni kwamba hivi, aliyekufundisha Kichina ni yule ex wako au ni kwa sababu mlikaa muda mrefu tu ukajikuta unaielewa ile lugha? Kwa sababu najua katika lugha ambayo ni ngumu sana kukaji ni ya Kichina.
Ni Kichina.
Yes. Kichina na Kihindi. Yeah.
Kwanza alinikuta nimeanza kuisoma hiyo lugha ya Kichina. Nilikuwa naijua kwa kiasi fulani, lakini kwa uwepo wake kidogo ndo ikaniongezea motisha nizidi kuijua vizuri ili kwenye mawasiliano kati yangu mimi na yeye kusiwe na shida yoyote.
Yeye alikuwa ni Mchina.
Ya, alikuwa ni Mchina.
Yeye alikuwa hajui Kiswahili wala Kiingereza.
Ah.
Kiingereza kidogo lakini Kiswahili hapana.
Okay.
Siwema.
Mwana aliyokuwa Mchina.
Siwema, wewe ni moja kati ya mabinti ambao wamecheka sana toka mwanzo hapa. Mna smile, mnakenua, una nini. Mimi nilidhani labda umemwelewa Mr. Right. Kichina kija kushtua wewe.
Hapana.
Ila shida ni nini? Mbona mwashita? Mbona down down?
Hapana, mimi kwa kweli sijamuelewa kabisa.
Nini ambacho hujavutiwa na Mr. Right?
Kwanza yani naona kama vile ana mbwembwe sana yani.
Eh?
Anaongea ongea sana.
Ana?
Anaongea sana.
Kichina.
Amevaa nchi ngapi?
Anaongea sana.
Yaani mbwembwe nyingi kaja mara kashikashika. Kikweli hapana.
Alafu una kope zako za Kichina hizi. Funga macho, funga macho. Funga macho. Fanya kama unafunga macho hivi.
Nchi ngapi hizo? Nchi ngapi hizo?
Hello.
Kweli, si wewe mwenyewe na mbwembwe kwa hawezi wakaendana na Mr. Right.
Hem, chezesha hivi. Fanya titi titi.
Yeah.
Ana pekee ndo kwa dong, wakati wengine ni dao dong.
Ana, tunaomba uje hapa. Njoo hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Ana,
Sogea mbele Ana.
Mbona
sogea mbele, Ana sogea mbele.
Sogea mbele Ana.
alipomwangaliana?
Sogea mbele Ana.
Ana anataka kubaki pale pale jamani Ana.
Yes. Ana ndo huyu hapa. Sasa swali linarudi kwa Mr. Right.
Yeah.
Toka umeingia Ana ndo mtu pekee ambaye amekuashia taa fika, lakini wakati umefika kuna yule golden girl ambaye wewe ulikuwa umemuona toka mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa swali linarudi kwako, je, utaendelea na yule golden girl ambaye ulimuona mara ya kwanza baada ya kuingia, ambaye hajakuashia taa ikiwa wewe ulikuwa umempenda, au utabaki na Ana ambaye amekuashia taa toka mwanzo mpaka sasa?
Kabla hajakujibu, nataka tufahamu, je, huyu ndiye Golden Girl ama siye? Ukuta ndio yeye?
Sio, sio.
Siye.
Sio.
Ajibu swali la Amiga.
Uchuis ana Chungwe, nampeleka China ana.
Okay. Kwa hiyo Mr. Right anasema anaondoka nani?
Tutafsirie jamani, tutafsirie.
Mimi nimesema Kichina tu, ameongea vizuri.
Nampeleka China.
Eh?
Unampeleka China?
Nampeleka China Ana.
Unaondoka naye?
Mpaka Chinana.
Yeah.
Oh.
Mpigeni makofi Mr. Right tafadhali. Bro, sogea. Sogea hapa. Sasa kwa sababu umeachana na Golden Girl, umeamua kuambatana na Ana kumpeleka China ambaye ana ndoto za kwenda China. Naomba tumia sekunde hizi kumwambia maneno machache ya kimahaba. Utamwambia kwa Kichina alafu utamtafsiria. Sawa?
Ana, 她是最漂亮，我爱她，我最爱她。Kwamba Ana ni msichana mzuri sana na nampenda sana.
Piga kelele. Au.
Lakini pia ukiachana na hayo, naweza pia kumpa zawadi ya wimbo kama ka freestyle fulani hivi kidogo.
Kichina.
Ayawe.
Yeah.
Sawa.
Kwa Kichina kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Oh, okay.
Yeah. Adamu ile kupewa Eva tu, akali mega tunda jiange lipewa Ana siange mega bustan. Yeah. Baby girl, you're my queen of ghetto. So silly kwako meseto, ushaniteka kili kwa smile lako la moto kama dozi weni mseto, njoo nikulee kama mtoto na penzi nilipozidi nipunguze changamoto mami. Penzi lako zeji siwezi soma ka gazeti, nipe basi kazi maana na lundo la vyeti. Shakuvua mvuvi samaki njo kwenye neti, fanya kama una rotate kwa bedi nikikuseti. Nite dadi kama ukitaji kudeka bana, kupeleke pande fulani Copacabana.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi, mpigeni makofi.
Nipe lote maana mimi sitaji kujibana, tuianze sote tuimalize safari salama.
Oh! Asante sana. E bwana, ndo Mr. Right wa Kichina na anaondoka na Ana kumpeleka China ni hauma shunshaba.
Garabi,
Hivi ndivyo ambavyo wanaondoka.
naomba niwasindikize kwenda chini.
Wasindikize tafadhali. Wasindikize.
Wow, wow.
Daktari, bro, mkumbatie. Mkumbatie, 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 mkumbatie. Mkumbatie, mkumbatie. Makofi, makofi, makofi. Yeah, kumbato la Kichina, wasindikize wanavyoondoka namna hiyo. Ah. Shout out my brother, naomba utuambie, je, huyu jamaa ni kweli ama ni wa mchongo? Kumbuka Soka Bet ndio mpango mzima. Twende break, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kupata mpango mzima na mengine yote kuhusiana na Soka Bet. Tutarudi hapa kumwona Mr. Right number 2.
Mr. Right Season 4 is proudly sponsored by Sokabet, Amua ushindi wako.